Diana, ambapo walikuwa wanafanya kazi pamoja katika benki ya NMB na mwenzao ametangulia, basi wanakuja kumpamba na maua kama ambavyo mara nyingi imekuwa ni kawaida katika misiba, wakiwa wanatoa heshima zao za mwisho. Yes. Wafanyakazi wa benki ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kumwaga Diana ambaye amefariki dunia kwa kuweza kuuliwa na aliyekuwa mume wake. Kwa kweli ni huzuni ambazo zinaendelea hapa. Iliyopangwa kwa ajili ya kuaga, wao watakuwa na majukumu mengine, hivyo hawatapata hiyo nafasi ya kuweza kumuaga. Hivyo leo wanatumia siku hiyo kuweza kumuaga mpendwa wao ama mmoja kati ya marafiki zao ambao wamekuwa wakifanya nao kazi kwa karibu kabisa. Naam, kama tulivyokuambia, hawa ni wafanyakazi wa benki, ambapo Diana naye alikuwa anafanya kazi katika benki ya National Microfinance Bank, yani NMB. Na hawa ni baadhi ya wafanyakazi ambao wamejitokeza hapa kwenda kumuaga mpendwa wao, rafiki yao, mmoja kati ya wafanyakazi wao ambao alikuwa anafanya naye kazi na kushirikiana kwa ukaribu kabisa. Naam, hawa ni wafanyakazi wenzake na Diana, ambapo walikuwa wanafanya kazi pamoja katika benki ya NMB na mwenzao ametangulia, basi wanakuja kumpamba na maua kama ambavyo mara nyingi imekuwa ni kawaida katika misiba, wakiwa wanatoa heshima zao za mwisho. Yes. Wafanyakazi wa benki ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kumwaga mpendwa wao Diana. Yes. Ni huzuni ambayo imeendelea kutawala hapa, majonzi, wafanyakazi wenzake ambao wamekuwa wakifanya kazi pamoja, na tuliambiwa kuanzia mwezi wa pili mwaka huu alijiunga nao katika tawi la airport pale ambapo alikuwa akifanya kazi kwa karibu, hivyo machungu na mtu ambao wanamfahamu vizuri, wameishi kama ndugu, wameishi kama familia, na leo hii wanamwaga akiwa kwenye sanduku amelala na hataamka tena. Majonzi na vilio vikiwa vimeendelea kutawala maeneo haya kwa wakiwa wanamuaga mpendwa wao.
Msiba wa mwenzetu Diana, wakati huu tuna mazingira magumu sana, ni ngumu hata kwangu kuzungumza, lakini kwa sababu inabidi nizungumze kwa niaba ya wenzangu, basi niseme tu Diana amekuwa mtumishi mwenzetu kwa muda mrefu kidogo. Alikuwa mtumishi wa benki ya NMB toka 2014 alipoanzia kazi za mikataba kanda ya kaskazini. Baadaye 2018 akawa akapata ajira ya kudumu ambapo alipangiwa kanda ya Ziwa tawi la Nkwenda. Amekuwa hapo kama afisa wa benki mpaka mwezi wa 5 mwaka huu alipoungana na tawi hili la hawa watumishi ambao mnaona hapa, yaani akahamia Dar es Salaam kwenye tawi la airport. Kwetu sisi wana airport, huyu alikuwa ni mwenzetu, alikuwa ni mtumishi mwenzetu, ni dada yetu, ni mpendwa wetu, ni rafiki yetu. Tumeishi naye kwa namna ya kipekee sana. Kama ambavyo baadhi yenu mnamfahamu, Diana alikuwa ni mtu mtaratibu, mpole, lakini mwenye hekima. Kwangu mimi kama meneja wake, alikuwa ni mtu mchapakazi pia. Ningeweza nikasema baadhi, lakini niache kuonyesha uchapakazi wake. Kutokana na upole na uchapakazi wake, hata wale watu ambao anawazidi umri walikuwa wanamtumia sana, yani walikuwa na uwezo wa kumtuma hata kama yeye ni mkubwa. Kutokana na huo uchapakazi pia, sisi uongozi wa benki tulimwamini Tulimpa kutushikia nafasi nyeti sana kama chumba cha ATM. Ninyi mkiwa huku hamwezi mkajua kule ndani tunafanyaje, lakini kile chumba hakishikwi na mtu yoyote. Ni baadhi ya watumishi wachache tu waaminifu. Wengine tumefika hapa level ya umeneja, lakini hatujawahi kushika zile funguo. Inawezekana tulikuwa tuaminiwe na viongozi wetu. Lakini Diana alikuwa tunamwamini kiasi kwamba alikuwa anashika hizo funguo.